Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2018. Karibu kwenye Mwanga wa Ebru. Naitwa Nuru Abdulaziz, mwenzangu wa ishara ni Joyce Wairimu. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Waziri Matiang'i akosa kufika mbele ya kamati ya pamoja ya bunge. Rais Uhuru Kenyatta kutana marais Yoweri Museveni na Paul Kagame katika kongamano la 14 la kujadili miradi ya kuimarisha miundombinu ya reli, barabara na bandari NCIP.
And we remain committed to the implementation of the Mutual Defense Pact and the Mutual Peace and Security Cooperation Pact.
Mwanaume amuua babake katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kubishania kilo 4 za maharagwe.
Nikaambiwa amekatwa na mtoto wake Kitinda. Hakika nilijaribu nikakimbia mpaka hapa.
Na katika makala ya Shajara Viwandani tunaangazia jinsi bidhaa za udongo hutengenezwa.
Kwa sababu usipopima saa zingine unaenda kuja uchukue ukate udongo mkubwa, ukienda kwenda kwa mashini, ukaenda kutengeneza kitu upate hii ni refu kushinda ile mwingine.
Karibu mtazamaji. Marais wanne wa mataifa ya Afrika Mashariki wamekutana Nairobi kujadili jinsi ya kuimarisha uchumi wa mataifa haya baada ya kufanya kikao sawia na hiki mjini Kampala mwaka 2016. Katika kongamano hilo la 14 ambalo limefanyika hapa Nairobi liliangazia masuala mbalimbali yakiwemo ya reli ya SGR, usambazaji wa umeme, biashara baina ya mataifa hayo manne pamoja na nafasi za kazi katika mataifa Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Gladys Mungai alihudhuria kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ambaye pia alikuwa akihudumu kama katibu katika kaunti ya Bungoma, amepatikana na makosa mawili ya kushindwa kwa makusudi kuzingatia sheria za manunuzi ambazo zinaongoza kaunti iliyokadiria hasara kubwa katika bajeti yake ya kaunti hiyo.
Initiated for the procurement.
Wenzake sita wameshtakiwa na kupewa faini ya shilingi 600,000 au kifungo cha miaka 3 baada ya kupatikana kuwa wenzake sita wameshtakiwa na kupewa faini ya shilingi 600,000 au kifungo cha miaka 3 na hatia ya ukiukaji wa sheria za manunuzi. Hakimu mkuu wa Bungoma Bildad Ochieng alibainisha kuwa saba hao walishindwa kuwajibika, hivyo basi kusababisha ubadhirifu wa fedha.
After the extra adjustments are factored in to arrive at a figure of approximately 6,000. Considering the foregoing, I'm satisfied that the prosecution has established culpability of the second to the eighth accused person in relation to count 4 to 6, to 5, count 4 and 5. In conclusion, I do find that the prosecution.
Na mtazamaji, tuwe radhi na taarifa hiyo sio iliyofaa kuwekwa hewani, na tutarejea taarifa hiyo baadaye. Chama cha ODM kitasalia bila makao baada ya mmiliki wa jumba maarufu la Orange House Caroli Omondi kudinda kupeana idhini kwa utumizi wa jumba hilo. Caroli ambaye alikuwa kwa wakati mmoja kiongozi wa wafanyakazi katika afisi ya Raila Odinga wakati akiwa waziri mkuu, akionekana kuchukua hatua hiyo kutokana na yeye kulalama siku za kura za mchujo kuwa hakufanyiwa haki. Jumba la Chungwa limekuwa nyumba pa ODM kwa miaka 11 iliyopita.
Chaguzi za mchujo katika vyama vya kisiasa aghalabu hukumbwa na visa vya udanganyifu, wakuu wa vyama wakionekana kuwaegemea viongozi walio uongozini, lakini chama cha ODM kikilaumiwa zaidi kwa kukithiri kwa hulka hiyo. Makovu ya mchujo ndani ya ODM yakikataa katu kuondoka, na sasa mwenye jumba la chungwa maarufu kama Orange House Caroli Omondi akidinda kuwapa idhini ya kutumia tena mahala ambapo wamepaita nyumbani kwa miaka 11. ODM wana hadi Disemba mwaka huu kuondoka katika makao yao makuu yaliyo barabara ya Menelik katika eneo la Kilimani, ambayo yamekuwa kama nembo na roho ya kisiasa ya Raila Odinga alikoendesha shughuli zake zote za kisiasa.
Kutokana na eneo lililoko jumba hilo, pamekuwa pakizuka hata makabiliano ya masumbwi, huku wandani wa Odinga wakiwakabili vikali waliotofautiana naye kifalsafa. Odinga amekariri mara si moja kuwa kamwe hatawania urais ifikapo mwaka 2022, lakini kung'atuliwa kutoka jumba hilo huenda kunaashiria mwanzo wa kuporomoka kwa himaya ya kisiasa iliyokuwa ya kupigia mfano wakati mmoja. Omondi hivi karibuni alichaguliwa kuhudumu katika bodi ya mafuta nchini ambayo ni muhimu katika sekta ya kawi, huku Kenya ikipania kuanza kuuza mafuta yake nje mwa nchi. Uamuzi wa kuwanyima ODM idhini na kuteuliwa kwa bodi ya serikali kukiwadia kwa wakati mmoja huenda pia ni ishara ya kufika tamati kwa ndoa yake na ODM. Kung'atuliwa huko kunaongeza tu masaibu ya ODM, kwani wanakabiliwa na changamoto za kifedha pia. Kupewa fedha za mgao wa vyama vya kisiasa likiwa mojawapo ya masuala yaliyojadiliwa katika kaunti ya Mombasa na chama hicho, kwani viongozi waliochaguliwa katika tiketi ya chama hicho wamekuwa wakidinda kutoa mchango wao wa chama kama inavyotakikana, kando na wengine hata kuonekana kukumbatia mahasimu wa kisiasa wa kinara wa ODM Raila Odinga, hususan William Ruto. Alan Ochanda, Mwanga wa Ebru, Nairobi.
Tukirejelea taarifa hapo awali, marais wanne wa mataifa ya Afrika Mashariki wamekutana Nairobi kujadili jinsi ya kuimarisha uchumi wa mataifa haya baada ya kufanya kikao sawia na hiki mjini Kampala mwaka 2016. Katika kongamano hilo la 14 ambalo limefanyika hapa Nairobi, liliangazia masuala mbalimbali yakiwemo ya reli ya SGR, usambazaji wa umeme, biashara baina ya mataifa hayo manne pamoja na nafasi za kazi katika mataifa ya Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Gladys Mungai alihudhuria kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kukutana Kampala, Uganda, marais wanne wa mataifa ya Afrika Mashariki wamekutana hapa Nairobi, lengo likiwa kujadili ajenda za kuendeleza mataifa hayo manne kwa pamoja. Reli ya SGR ambayo inajengwa katika mataifa hayo manne ikiwa moja ya ajenda kuu zilizojadiliwa.
Being 50% done. The Kenya Railways Corporation is therefore now currently running 6 freight trains per day and 2 passenger trains respectively, with volumes between June 2017 and April 2018 standing at over 2.1 million tons. Preliminary discussions for the funding of the Naivasha Kisumu sections are in progress, and we expect to sign the framework agreement with the People's Republic of China anytime this year.
Katika kongamano hilo swala la usambazaji wa umeme lilijadiliwa, huku ikiratibiwa kuwa kuna haja ya kuhusisha sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha kuwa yaliyopangwa yameafikiwa.
Partner states to closely monitor implementation of the respective 220 kV power interconnectivity projects and report to the summit.
Utalii ukiwa baadhi ya vitega uchumi, ilibainika kuwa kuna maendeleo katika kufungua mipaka baina ya nchi hizi ili kurahisisha utendakazi wa idara hiyo.
Mirama Hill, which delayed and frustrated our brothers and sisters in Rwanda. They say now they are threatening now to finish it. They say it is now 75% finished. It seems it's going to be finished now. But I'm happy that Rwanda already have a solution. They have enough electricity inside. So maybe this will help in the future.
The summit underscored the importance of developing the requisite skills for critical infrastructure such as the SGR, oil pipelines, and energy projects. In this regard, the summit directed that centers of excellence be allocated adequate resources.
Usalama wa mataifa haya pia ni hoja nyingine iliyozungumziwa, huku ikibainika kuwa kuna haja ya kuendeleza kuimarisha usalama haswa mipakani hata baada ya visa vya kigaidi kupungua.
Security of our region, Excellencies, is also critical, especially during this era clouded with threats of terrorism, and we remain committed to the implementation of the Mutual Defense Pact and the Mutual Peace and Security Cooperation Pact. These instruments remain our guide in the development of implementation mechanisms with respect to ensuring our region is secure for both local as well as international investors.
Kongamano hilo ambalo mwaka 2016 lilifanyika Kampala, Uganda, linalenga kuafikia makubaliano ya mwaka 2013 Baina ya mataifa haya kuhusu usafiri wa wananchi na bidhaa. Rais wa taifa la Sudan Kusini Salva Kiir hakuhudhuria kongamano hilo baada yake kukutana na mpinzani wake Riek Machar mjini Khartoum, ambapo wawili hao wamekubaliana kuunganisha nchi hiyo. Mataifa ya Ethiopia na Burundi walihudhuria kongamano hilo. Katika kongamano lao la 14 imebainika kwamba asilimia 30 ya kazi katika mataifa hayo manne itahifadhiwa kwa nafasi za vijana na kina mama. Gladys Mungai, Mwanga wa Ebru.
Tangu mwanzo wa Juni mwaka huu, matukio kadhaa ya homa ya bonde la ufa yameripotiwa na kuthibitishwa katika baadhi ya sehemu mbalimbali za nchi ikiwa ni pamoja na Mandera, Naivasha na kaunti ya Wajir. Kesi ya hivi karibuni kunradhi kuripotiwa na kuthibitishwa ni katika kaunti ya Isiolo. Wanjiru Maina na ripoti hiyo. Na mtazamaji, tuwe radhi kutokana na tatizo hilo la sauti. Tukisonga mbele, hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kijana wa umri wa makamu kudaiwa kumuua babake wa miaka 65. Inadaiwa wawili hao walizozana kuhusu kilo 4 za maharagwe. Kijana huyo anasemekana kumkata babake kwa panga na kumuua baada ya kuyauza maharagwe hayo. Aliyekuwa katibu wa kaunti ya Bungoma sasa itabidi alipe shilingi 800,000 kama faini ama kutumikia kifungo cha miaka 4 korokoroni katika kesi ya Rukwama baada ya kupatikana na hatia ya kupuuza sheria katika mwongozo wa matumizi ya fedha. Francis Ode na mengi zaidi.
Ambaye pia alikuwa akihudumu kama katibu katika kaunti ya Bungoma, amepatikana na makosa mawili ya kushindwa kwa makusudi kuzingatia sheria za manunuzi ambazo zinaongoza kaunti iliyokadiria hasara kubwa katika bajeti yake ya kaunti hiyo.
Initiated for the procurement.
Wenzake sita wameshtakiwa na kupewa faini ya shilingi 600,000 au kifungo cha miaka 3 baada ya kupatikana kuwa wenzake sita wameshtakiwa na kupewa faini ya shilingi 600,000 au kifungo cha miaka 3 na hatia ya ukiukaji wa sheria za manunuzi. Hakimu mkuu wa Bungoma Bildad Ochieng alibainisha kuwa saba hao walishindwa kuwajibika, hivyo basi kusababisha ubadhirifu wa fedha.
After the extra adjustments are factored in to arrive at a figure of approximately 6,000. Considering the foregoing, I'm satisfied that the prosecution has established culpability of the second to the eighth accused person in relation to count 4 to 6, to 5, count 4 and 5. In conclusion, I do find that the prosecution, with regards to the first accused, has established its case against him on both count 1 and 2 of willful failure to comply with the law relating to the management of funds and the incurring of expenditures contrary to section 45 subsection 2B.
Katika hukumu iliyosomwa kwa niaba yake na hakimu mkuu Thomas Muraguri, hakimu katika mashtaka alibainisha kuwa uhalifu na uharibifu wa uchumi ni jambo ambalo mahakama haitachukulia mzaha, hivyo kutuma ujumbe wazi kwa viongozi wa rushwa kwamba chuma chao kimotoni. Saba hao wamepatikana na hatia ya kununua rukwama 9 kwa kima cha shilingi 109,320 kusababisha hasara ya shilingi 983,880 mwaka wa 2015.
Walipatikana kuwa na hatia ya kushindwa kufanya uchunguzi wa soko ili kubainisha bei ya soko iliyopo kwa vitu ambavyo vilipaswa kutumika katika kichinjio katika kaunti hiyo. Wanachama wa kamati inayotoa zabuni ni pamoja na Hamad Lukadilu, Oscar Onyango Ojwang na Ayub Tuvaka China, Arlington Shikuku Umusheni, Jacqueline Nanjala na Mukali na Ruben Cheruiyot Ruto.
The accused persons.
Ripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa mara nyingine amekwepa kuhudhuria kikao cha kamati mbili za bunge kuhusu kilimo na ile ya biashara na viwanda kwa mahojiano kuhusu sukari bandia inayokisiwa kuwa na sumu. Vilevile, mkurugenzi wa idara ya uchunguzi na jinai George Kinoti amewatoroka wabunge wa kamati hizo mbili walipomtembelea afisini mwake wakitaka kujua hali ya uchunguzi dhidi ya sukari hiyo bandia. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Hali tete inazidi kuizingira sakata ya sukari bandia ambapo inasemekana kuwa wanabiashara na kampuni gushi zilitumika kusambaza sukari inayokisiwa kuwa na sumu. Leo wabunge walizidi kujawa na hamaki wakati waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alipokosa kufika mbele yao kuelezea bayana matamshi yake kuhusu sukari bandia.
And the way things are happening is that he obviously did not appear yesterday, and today he gave us this notice very late.
We should take the law, take its nature. There is nobody who is a sacred cow in this country.
Mr. Matiang'i should realize the position he's holding in this country is a very critical one.
That's the reason I'm telling you as members, we give the CS the final opportunity.
Baadhi ya maswali waliojihami nayo wabunge ni kuhusu hatua iliyopelekea kampuni gushi kusambaza sukari.
Lakini nakuja kukuta minister ili aje atueleze kile alipata akati alishika sukari.
For the fact that he's a whistleblower about the mercury in the sugar. He should have been able to be the first person to actually take initiative to come at whatever cost.
Mojawapo ya kampuni hizo ni Pretex Investments Limited, kampuni ya Muhoho Kenyatta, ndugu ya Rais Uhuru Kenyatta.
I have a reason why Matiang'i is not here. A company by the name Protex is owned by one of the strongest people in this country. And that could be a reason why Matiang'i is not here, because he's afraid. Chairman,
Order, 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 order.
No, Chairman, Chairman, give me about, Chairman, I have a document, Chairman.
order, no.
Wait.
Order, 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 Serem.
I have a document to table, Chairman.
Kamati hiyo inayoongozwa na Kanini Kega na Adan Haji wameapa kupambana na wahalifu wenye nia ya kuangamiza Wakenya.
This document never originated from Serem. This document originated from Ministry of Agriculture. The company number 112 is owned by one Muhoho Kenyatta.
Issue at the moment.
I have a right in...
Honorable members, don't go that direction. We are discussing. I'm not, I am, and you know I am a fair chair.
Baadaye kamati hiyo ilifululiza hadi idara ya uchunguzi ya jinai DCI, lakini safari yao iliambulia patupu kwa madai kuwa mkurugenzi mkuu George Kinoti aliwakwepa.
Found some three other members who seem to have had been having a meeting with the DCI. So the only door that was not covered was the one for the toilet. So if you went to the toilet, we don't know.
And all signs were available that he was in the office. But when we went to his office, we didn't see him.
Kwa sasa wanabiashara na kampuni zilizotajwa kwenye sakata hiyo pamoja na Waziri Fred Matiang'i wanatazamia kufika mbele ya kamati hizo mbili siku ya Alhamisi saa 2:30. Mchakato kuhusiana na sukari bandia kwa sasa umeanza kushika kasi, huku viongozi wakuu serikalini wakitajwa kama miongoni mwa wale wanaosambaza sukari inayokisiwa kuwa na sumu. Kwa sasa Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu pendekezo itakayoandikwa katika ripoti itakayoandikwa na kamati ya kilimo na ile ya biashara katika bunge la kitaifa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kijana wa umri wa makamo kudaiwa kumuua babake wa miaka 65. Inadaiwa wawili hao walizozana kuhusu kilo 4 za maharagwe. Kijana huyo anasemekana kumkata babake kwa panga na kumuua baada ya kuyauza maharagwe hayo.
Ni kilio kilichosababishwa na kitendo ambacho kimewastaajabisha wengi katika eneo hili la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Kisha majirani wakakusanyika hapa nyumbani kwa Stephen Simiyu Masinde, mzee wa umri wa miaka 65 ambaye anadaiwa kuuawa na mwanawe. Eti chanzo cha yote haya kikiwa maharagwe, mwanawe Simiyu hakumtaka ayauze.
Ja huyu jamaa kukatakata mzee ilikuwa tu ni maharagwe, ambapo maharagwe yenyewe ndio hiyo. Haikuwa ati ni kitu kubwa ama nini. Hapana. Na mzee angegombana huyu jamaa.
Sikia panga ikilia, nikakimbia mbio.
Nikaambiwa amekatwa na mtoto wake Kitinda. Hakika nilijaribu nikakimbia mpaka hapa. Nilipofika hapa nimejaribu kuulizia kiini na sababu ya mzee kuuawa. Mpaka wa leo sijapata jibu, isipokuwa tunaambiwa kwamba maharagwe ndio yalisababisha, na hatujui kama maharagwe yalikuwa ni ya kijana ama ya mzee.
Alisema anaenda kuuza. Mlongo akamuuliza, "Baba, unapeleka wapi maragwe?" Akasema, "Hii ni yangu, niko naenda kuuza, nilirokota." Akarudia tena, "Baba, unapeleka wapi maragwe?" Akasema presiwe mjibu, naye akaenda.
Sijawahi sikia mzozo wote kati ya baba na watoto wake.
Majirani wanasema hakuja kuwepo na mzozo wowote baina ya wawili hao. Purity Museo, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha kweli. Nitaweza kupumzika kisha nitarejea na safu ya biashara. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Vyombo vinavyotengenezwa kwa udongo vina sifa ya kudumu na mara nyingi vina thamani, si vikombe, sahani, bilauri na hata mapambo tu ya nyumbani. Japokuwa sanaa ya ufinyanzi si maarufu humu nchini, wachache wanaoitambua wamesalia kuikumbatia kwa miaka na mikaka. Lakini umewahi kutafakari namna bidhaa za udongo hutengenezwa? Victoria Amunga anakupa jibu kwenye Shajara Viwandani. Tazama.
Yes. Utaviona madukani, nyumbani ama popote pale. Vyombo vya udongo vina matumizi si haba na kwa wengine ni pambo la kipekee. Unapofikishwa karakarani, udongo uliochimbwa kutoka sehemu fulani huwekwa salama katika eneo lililo wazi kisha kusafishwa.
Ikikuja mali imetoka, lazima niichuje. Ninatoa roots na mawe ndogo ndogo zile hazifai, kwa sababu ikiwa na mawe mingi ama changarawe mingi huwa inaharibu mkono. Sasa mkono wako inakuwa ngumu.
Baada ya kuhakikisha taka yote imeondolewa, maji yenye udongo huu yatamwagwa hapa.
Tu. Nitachukua tunaitaje cloth lining, alafu nitatandika kwa hiyo trough. Nitamwaga udongo wangu, maji itateremka chini, itateremka chini, nitakuwa na udongo. Sasa huu udongo itakauka kwa wiki 3.
Na matokeo ni udongo ulioshikamana vizuri, tayari kwa kazi. Arthur Okech maarufu kwa jina Arthur the Potter ni mfinyanzi. Ana tajriba ya zaidi ya miaka 25. Ninamuwai akiwa katika harakati ya kufinyanga jegi ya maua, yani flower vase. Hatua ya kwanza, mfinyanzi sharti akande udongo, yani wedging. Upo utaratibu wake.
Hii ndio nafanya wedging. Lakini ukienda jikoni Unafanya kneading, ya? Yeah, kanda unga, yes, ni kneading. Hii wedging inaisaidia kumachua na kutoa airbags ama air pockets, hiyo hewa.
Kisha udongo unaokusudiwa kufinyangwa utapimwa uzani. Fundi huwa ange kuhakikisha anapata uzani kamili.
Yeah. Kwa sababu usipopima saa zingine unaweza kuja uchukue ukate udongo mkubwa, ukienda kwenda kwa mashini, ukaenda kutengeneza kitu upate hii ni refu kushinda ile mwingine. Yeah. Shapeless haimati, uzani ndio inamata. Yangu ya kati.
Kinachofuata, udongo huo huwekwa moja kwa moja kwenye mtambo huu uitwao Potter's Wheel. Ipo ya kale na ya kisasa inayotumia umeme. Ufinyanzi sasa umeanza kushika kasi.
Lazima ni make sure ianze kukimbia ndio nitafute center yake vizuri. Na nikishapata center, kwa sababu since nimeshafanya kwa muda mrefu, center yake sio shida kutafuta. Nitaichukua alafu nitaibang tu hapo. Nikishaibang natumbukiza mkono wangu kwa mashine, naifinyilia, mashine yangu inaanza hiyo center.
Atadurusu mtambo huu kwa muda mchache.
Kwa wapi? Lazima nizungushe kidogo, nichukue udongo wangu nitupe kwa center hapo.
Jegi sasa imeanza kupata umbo.
Mkono ndio inaipatia shape.
Ukienda, unaenda ukivuta juu.
Sasa ikienda, the more naifinya, the more naivuta ikikuja juu.
Baadaye jegi inaondolewa kwenye mtambo kwa njia maalum pia.
Naivuta.
Itahitajika kukauka kwa muda wa majuma mawili hivi kabla ya kukaushwa zaidi motoni.
Imeshakauka. Though bado ina maji. Hii ndio stage ya kwanza. Hii ni stage ya pili. Ikikauka, ikishakauka inakuja hii stage ya pili. Kwa stage ya pili, ikishatoka kwa stage ya pili utaipeleka kwa jiko, kwa kiln. Hii ndio itakuwa stage ya kwanza.
Ikiwa kwa moto.
Ikiwa kwa moto, ikishatoka kwa moto. Hiyo ni moto ya kwanza. Hiyo sasa ndio tunaita bisque.
Katika upande mwingine, mtambo huu uitwao kiln ndio muhimu zaidi pia katika ufinyanzi. Vyombo vyote vilivyotengenezwa vitawekwa hapa na kuchomwa kwenye joto la nyuzi 500.
Power iko low. Kama iko low.
Huwekwa pia poda maalum na kuviboresha hata zaidi. Kwa kuwa hakuna soko lisilokuwa na wazimu, sanaa hii ya ufinyanzi aidha inapanda shuka zake.
Kupata rangi. Rangi sio rahisi kupata hapa Kenya, lazima tuziimport kutoka nje. Hiyo ndio changamoto zaidi. Mtu anaweza kuja anasema mimi nataka rangi fulani, rangi fulani, rangi fulani. Lazima umueleze hii rangi inaweza patikana, tutapatia muda fulani itakuja, alafu ndio tukuwekee kwa chombo chako.
Yote tisa, la msingi ni sanaa inayolipa. Naam, kwa muda wa dakika 5 ama zaidi kulingana na uzoefu wa mfinyanzi, umbo fulani huanza kujitokeza na yaweza kuwa hii ama hii na kisha baadaye hii. Ni sanaa ambayo imeishia kuwa kitega uchumi cha kipekee kwa wachache wenye ujuzi huu. Nami pia nimepata kionjo tu cha sanaa hii ya kale. Victoria Amunga, Shajara Viwandani, katika karakana ya ufinyanzi, Nairobi.
Naam, shukran sana Victoria Amunga kwa makala haya. Mtazamaji, nitapumzika kisha nitarejea na taarifa za spoti. Mabingwa mara 16 wa ligi kuu ya soka humu nchini ya KPL Gor Mahia wamepata pigo kubwa baada ya mabingwa wapya wa ligi ya soka taifa la Tanzania Simba SC kumsajili mshambulizi wao wa mwiba Meddie Kagere. Kagere ametia saini mkataba wa miaka 2 na Simba aliyomenyana nao majuma mawili yaliyopita kwenye kipute cha SportPesa Super Cup.
Gor Mahia walishindwa kufikia makubaliano ya kuzidisha mkataba na nyota huyo ambaye kandarasi yake ya Kogalo ilikuwa inatamatika tarehe 30 mwezi huu wa Juni. Miamba hao wa soka kutoka taifa jirani la Tanzania walitoa kitita cha shilingi milioni 8 kuinasa saini ya Kagere ambaye sasa atakuwa anapokea mshahara wa zaidi ya 400,000 kwa mwezi. Vilabu vya Simba na Yanga kutoka Tanzania vinasaka pia huduma za wachezaji Francis Kahata, Jacques Tuyisenge na Jojo Dhiambo ambao wanasakata garamba la kilabu cha Gor Mahia. Meddie Kagere huenda akakianza kibarua cha kwanza katika kilabu cha Simba kwenye michuano ya CECAFA Kagame inayoanza tarehe 28 mwezi huu wa Juni. Na kufikia hapo mtazamaji, natamatisha Mwanga wa Ebru. Shukran sana kuwa nasi. Naitwa Nuru Abdulaziz, maasalam.